Na mtazamaji, wazazi walio na wanafunzi katika shule ya upili, wanafunzi wa vyuo vikuu ambao hupata usaidizi wa karo chini ya mpango wa Gatoto Integrated Development wamebaki njia panda baada ya wadhamini kujiondoa kufadhili masomo yao. Wakazi hao kutoka mtaa wa Mukuru kwa Reuben na bunge la Embakasi Kusini wanataka serikali kuu kusitisha mpango wa kuchukua shule ya jamii ya Gatoto na kuwa shule ya umma.
Siku ya nne baada ya wasimamizi wa shule ya jamii ya msingi ya Gatoto kufurushwa, wazazi na wanafunzi wafaidi wa shule hiyo wanashinikiza serikali kutotwaa shule hiyo. Hata hivyo, wanataka serikali kutoa sababu mwafaka ya kubadilisha shule hiyo iliyo na zaidi ya wanafunzi 800 ambao hutoka katika jamii zinazoishi na uchochole.
Kwa sasa mtoto wangu ako form 3 mwenye anasapotiwa na Gatoto. Uchungu wangu ni wale watoto wenye wako chini.
I'm wondering nani atalipa sasa shule, kwa sababu I'm almost rounding up na university education.
Wazazi hao walisema shule hiyo ya jamii inawafaa zaidi wakati wa majanga kwa kutoa misaada ya chakula na vitu vingine.
Wamejaribu kusaidia sana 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 wale watu wanaishi kwa mto.
Waliosomea shule hiyo wanaomba serikali kukosa kuingilia masuala ya shule hiyo ya jamii, wakiwalaumu kuwatenga hapo awali na kukosa kuwafadhili.
Hata kama utashindwa kwenda shule ya secondary, walikuwa wanafanya juu chini uende ile kosi yenye unaweza manage kufanya.
Ikiwa wanataka shule ya public, kuna viwanja vya serikali, mbona wasiende wajenge shule pale?
Mwenyekiti wa bodi katika shule hiyo amethibitisha kuwa mfadhili ambaye alikuwa anapania kujenga madarasa ya shule ya msingi ya sekondari amejiondoa pamoja na wafadhili wengine na hata wafanyakazi hawana ajira.
We've never been in crisis. Nasikia I'm told that the government get in when kuna shida, lakini si hatujakuwa na shida.
Iwapo shule hiyo itachukuliwa na kuwa ya umma, wadi ya Mukuru itapata shule ya pili ya umma. Frida Okachi, NTV.
Na mtazamaji.